Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna ndoto kuu 10 na pia tunaenda kuangalia maana yake ina maana gani. Ndoto 10 na maana zake za kinabii. Kila ndoto kwenye maisha yako ina maana, mtu asikudanganye. Na Mungu anazungumza kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi unapomjia mtu kitandani. Hicho kitu lazima tukijue. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitasema naye kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, nitazungumza naye wazi wazi. Ukiona Mungu anaanza kuzungumza nawe wazi wazi na unasikiliza sauti yake, basi kuna level kubwa ya uaminifu ambayo ipo kati yako na Mungu. Lakini asilimia kubwa ya manabii, asilimia kubwa ya watu wengi tunazungumza na Mungu kupitia ndoto, kupitia maono. Sasa hichi ni kitu cha msingi, na level ya kwanza katika unabii ni ndoto, level ya pili ni maono, level ya tatu ni mwili wako kuanza kutambua roho, mazingira na watu kwa kuweza kuhisi kwamba hichi kitu kiko hivi, hichi kitu hakiko hivi. Lakini mwisho ni pale unapoweza kuanza kumsikiliza Mungu anasema nini. Sasa unapoona ndoto usipuuze. Ukisoma pia Ayubu 33:18 mpaka 16 anakuambia kwamba Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani, ndipo yafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Sasa nataka tuende moja kwa moja tuangalie hizo ndoto ambazo Mungu ametupa neema tujifunze leo na tuangalie maana yake kinabii ili uweze kusaidika. Ndoto ya kwanza, unapoona unapaa ndotoni. Kuna unapaa ndotoni, hiyo ni ishara ya wazi kwamba wewe umechaguliwa na Mungu. Ndio maana kati ya watu 10,000 au watu 100,000 unaweza ushangae ni mtu mmoja au wawili au watano tu ndo anaweza kuota hizo ndoto za kupaa. Sasa wengi tunapoota ndoto tunapaa, tunaanza kujishangaa inakuaje? Mimi mbona ni mwanadamu lakini napaa. Kwa ukiwa unaona unapaa ndotoni, jua Mungu ameweka neema ya kumtumikia, uweza wa hali ya juu, na umechaguliwa na Mungu na umepewa neema na kibali kikubwa kwenye maisha yako. Muda mwingine unaweza kuona maadui wanakukimbiza, au we mwenyewe unazidi kupaa, au mwenyewe unashangaa unaenda mbali sana. Ina maana Mungu ameweka uwezo wa hali ya juu wa kuvuka viwango na kupanda madaraja na viwango vya juu kabisa. Lakini ndoto ya pili, unapoona unaanguka, falling in the dream. Unaona unaanguka, kuanguka ni ishara ya kwamba kuna kitu kitaenda ndivyo sivyo kwenye maisha yako. Inawezekana ni biashara, ni kazi, ni huduma, ni mahusiano. Na maana Mungu anakuambia ili ujiepushe. Labda unadondoka, labda ni umeteleza, au unadondoka kwenye maji, au unaporomoka kutoka kwenye kitu chochote. Sasa kuona unadondoka ina maana kuna jambo ambalo ulikuwa unalitegemea, ulilotegemea lifike hatua au likue au lifanikishe, lakini unashangaa linazima au linaanza kushuka au linaanza kukosa thamani au linaanza kupotea. Unashangaa ulianza biashara vizuri, mara ghafla baada ya kuota ndoto unadondoka, unashangaa biashara inafeli. Ulikuwa unaota labda unataka kupata kazi, wamekwambia kwamba tuma CV, baadaye unashangaa wamekucancel na wamekuondoa. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unakufa. Kuota unakufa ndotoni ina maana ni ishara, inategemea. Kuona unakufa ina maana Mungu anataka uache baadhi ya vitu ambavyo havimpendezi ili uweze kuzaliwa upya. Lakini kufa ina maana muda mwingine inaweza iwe ni ishara ya adui amepanga mpango wa kutaka kuangusha maisha yako. Lakini pia kuota unakufa muda mwingine ni muda wa kufanya transformation, kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, kufisha utu wa kale kuleta utu upya, kufisha hali fulani isiyofaa kuleta hali. Kwa hiyo ni lazima ujifanyie tathmini na uweze kuchukua hatua ya kubadili mfumo wa maisha yako. Lakini pia kufa inawezekana ni kufa katika Kristo ili ufufuke tena. Ina maana ni ishara ya kwamba uokoke, uache mambo yasiyompendeza Mungu ili uzaliwe upya na uwe kiumbe kipya. Lakini kitu cha nne, Kuota upo uchi. Kuota upo uchi, labda kama ni wewe mwenyewe ndani ya chumba, ina maana ni ishara ya uhuru wewe binafsi, ni ishara ya kwamba unahitaji uhuru binafsi, muda wako binafsi. Lakini kuona uko uchi mbele za watu au kadamnasi au unapita barabarani uko uchi, ina maana ni ishara ya hali mbaya inaenda kutokea kwenye maisha yako, au una hofu ya hukumu, au ni ishara ya kupoteza neema ya Mungu na kibali cha Mungu na uvuli wa Mungu, kama jinsi Adam na Hawa walivyojikuta wako uchi baada ya kumwasi Mungu. Lakini pia tunaona muda mwingine Petro akiwa anavua akiwa na wenzake yuko uchi, alipomwona Yesu akadondoka kwenye maji. Na maana ni ishara ya hali ya kutaka kukwepa au unatakiwa ukwepe hali ya aibu ambayo iko tayari kukukaribia. Lakini kitu cha tano ni unapoona meno yanadondoka, meno yako yanadondoka. Ina maana meno yanasaidia nini? Kwanza kuleta mazungumzo yako yawe safi. Kwa hiyo ukiona yanadondoka, ina maana kama ni debate au ni presentation au unaenda kujieleza mbele za watu, utakosa kibali, utakosa namna, ujasiri. Lakini pia ni ishara ya kuonesha kwamba unaenda kupoteza mamlaka, unaweza kupoteza madaraka, unaenda kupoteza ile thamani na mvuto kwenye maisha yako. Lakini saba ni ndoto, unashangaa maji. Sasa maji umeyaonaje? Je, maji yalikuwa yanatiririka masafi? Ina maana ni ishara baraka zitamiminika kwenye maisha yako. Lakini ukiona maji ni masafi yametulia tu, ina maana ni ishara ya kwamba utapitia kipindi cha utulivu. Lakini ukiona maji yanatokota, yani yanacheza cheza, hayajatulia, ni ishara kwamba utapitia kipindi ambacho hautokuwa na utulivu kwenye maisha. Ina maana maji yanaweza kuwa ni ishara ya majaribu, lakini pia maji yanaweza kuwa ni ishara ya baraka. Ndio maana Mungu akasema ujapopita katika maji, katika mito haitokugharikisha, ujapopita katika moto hautoungua. Lakini ishara ya ndoto ya nane ni ishara ya kupotea. Hii ndoto hatari, mbaya na isiyofaa. Ishara ya kupotea ni ishara ya kukosa mwelekeo kwenye maisha, ni ishara ya ku confuse, yani unapata confusion kama kuchanganyikiwa. Lakini pia ni ishara ya kukosa msaada. Kwa hiyo unahitaji mtu atakaye kusaidia au mentor au mtu atakayeweza kukuguide kwenye kitu fulani kwenye maisha, au kukufundisha au kukushauri kitu fulani kwenye maisha. Lakini tisa ni ndoto unaona jua linawaka. Jua linawaka, Mungu anakuonyesha ni kipindi ambacho utaangaziwa, utapata ufunuo wa kweli, vile vitu ambavyo wanadamu wasingeweza kukufunulia, ina maana Mungu atakufunulia. Kwa ishara ya mwanga ni ishara ya ufunuo. Mungu atakuweka wazi kwa baadhi ya mambo ambayo ulikuwa huyajui na ambayo muda mwingine yako nje ya uwezo wa mwanadamu. Lakini 10 na mwisho, unapoona wanyama. Sasa inategemea wanyama, unaangalia tabia za wanyama, lakini pia ni wanyama wa aina gani na walikuwa wanafanya nini. Utaweza kujua Mungu alikuwa na maana gani. Si kila mnyama unapomwona ndotoni kwamba ni mbaya. Si kila unayemuona mnyama anafanya kitu kwamba ni kibaya. Inategemea mnyama alichukua hatua gani, alifanya nini kwako, ni mnyama wa aina gani. Kwa mfano ukiona kondoo ndotoni, ina maana ni ishara ya mwana kondoo, ishara ya Yesu mwenyewe amekutembelea. Lakini ukiona kondoo anakuja kukupiga, ina maana huyo ni ishara ya kwamba watu wanaojifanya ni kama watakatifu au ni mtumishi wa Mungu umemwamini, lakini kumbe ni adui, ni mtu amevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni chui. Lakini ukiona simba, ni maana ni ishara ya ujasiri. Sasa inategemea simba alikuwa anafanya nini. Je, umeona wanatembea tu? Ina maana ni ishara ya ujasiri. Lakini kama ukiona wanakushambulia, ina maana ni adui hatari ambaye anataka kumaliza maisha yako. Lakini nyoka ukimwona ndotoni, ina maana ni ishara ya adui aliyejificha ila hatari anayetaka kukuangamiza. Ukiona tembo anaenda zake tu, ina maana ni ishara ya kwamba una nguvu na utaweza kufanikisha kile kitu. Lakini ukiona tembo anakuvamia, ina maana kuna kitu unataka kukifanya kikubwa, lakini kitaweza kukuzidi nguvu na kukuangusha au na kukushinda. Lakini unapoona fisi, fisi inaweza ionyeshe kwamba ni mtu ambaye kama ukimuona tu anatembea, inaona ni mtu ambaye unakimbizana na fursa, yani hutaki fursa ikuache. Lakini ukiona anataka kukuvamia au anataka kukushambulia, ina maana ni roho za Roho za maadui ambao wanatamaa, wanataka kushambulia maisha yako au kushambulia hatima yako. Lakini ukiona wapo shambani kwako, ina maana ni watu hatari wenye choyo, maadui hatari wanaotaka kuiba kitu kutoka kwako, kuiba baraka zako. Maana siku zote fisi ni mtu mwenye uchoyo, lakini pia ni mtu ambaye ni mwizi mwizi, ni mtu ambaye ana tamaa. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu unapogundua, ukajua, ukafahamu baadhi ya ndoto ambazo Mungu anakuwa anakuletea kwenye maisha yako, utaweza kujua namna ya kumwabudu Mungu. Sauti ya Mungu ni kitu ambacho watu wengi hatujui. Sauti ya Mungu ni kitu ambacho watu wengi tumepuuza. Sauti ya Mungu ni kitu ambacho watu wengi hatuelewi. Kwa hiyo hatujui Mungu analenga nini na anatoa unabii gani kwenye maisha yetu. Na unabii namba moja ni ndoto, sababu asilimia kubwa wengi tunaota ndoto. Na Mungu amenipa neema ili niweze kukujulisha yale ambayo anasema juu ya maisha yako. Ni kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti, ili niweze kukufafanulia. Kama kipindi kile walikuwepo Daniel, walikuwepo Yusufu, waliweza kutoa unabii kupitia ndoto na kutafsiri ndoto kwa watu wengi. Na Mungu amenipa neema ili nikusaidie. Yesu akusaidie. Una ndoto, usiache kutuma. Unaweza kututafuta, unaweza kuchukua vitabu vyetu vya ndoto na maono na sauti ya Mungu, lakini pia unaweza uzidi kujifunza kwetu na ukafika madhabahuni na Mungu akusaidie. Mungu akupe neema kama unahitaji pia maombi na maelekezo ya kiroho. Kwa hiyo usiache kututafuta, usiache kulike, kushare, kucomment ili mamilioni ya watu wawe salama na Mungu aweze kuwatetea. Mungu akubariki sana na kupenda. Thank you for watching.